Dr. Naufal Kasim amesema upatikanaji wa huduma za matibabu za mapema utasaidia kuepuka magonjwa mbalimbali ambayo hujitokeza ndani ya jamii ikiwemo kensa ya matiti. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya kampeni ya uchangiaji wa ujenzi wa hospitali ikiwa ni kuunga juhudi za serikali katika kuwapatia huduma zote muhimu wananchi wake ndani ya nchi, amesema licha ya taasisi ya Zanzibar Outreach Program kuendelea kuwafikishia wananchi maendeleo mbalimbali ya ujenzi wa hospitali hiyo utasaidia wananchi kufanya uchunguzi wa mapema ikiwa kensa ya matiti na kuwapatia matibabu yanayofaa.
Sasa hivi tumeanzisha pia program ya kensa za matiti. Hizi ndo zinazowatia watu sana kihoro. Na la kusikitisha ni kuwa kensa ya matiti sasa hivi kutokana na tunavyoenda nayo haina tena umri. Mwezi uliopita Jambiani tumepata mtu wa miaka 26. Kwa hiyo ni kijana tu. Last 2 weeks tumeenda Mkwajuni tumepata mtoto wa miaka 13. Kensa ya matiti tuna wasiwasi nayo. Kwa hivyo hakuna tena umri. Sasa yeye yule mtoto wa miaka 13 mzazi wake sasa hivi anaishi vipi? Kama sisi tutachukua muda mrefu mpaka tukamwambia inshallah kuwa tulikuwa na wasiwasi kwa hii ni kensa, lakini kumbe si kensa kweli, au sio? Au kama hata ikiwa ni kensa kweli, hii kweli ni kensa, tutakufanyia matibabu labda baada ya siku 3 kidogo kile kihoro kitapungua.
Dr. Naufal amesema hospitali hiyo itakuwa ni hospitali ya kisasa ambayo inalenga kuwasaidia wananchi kwa kuwatibia maradhi mbalimbali hasa kwa wananchi wanaoishi katika mazingira magumu.
Tourist watakuwa wanakuja wengi. Kwa hivyo tourist atapewa sasa bei yake ya Ulaya, atasafishwa sikio, pengine ataambiwa dola 300 ana bima yake, au sio? Ile dola 300 itamtibu mwananchi wa kawaida kwa bure watu 10. Kwa hivyo tutakuwa tuna design ambayo mabosi hawa watu wa business wameitengeneza, ni kwa ile hospitali inshallah baada ya miaka 3 inatakiwa ijiendeshe na iendeshe hizi program za ZOP. Tupungue kupata funds kutoka nje. Sote tunajua kuna kitu kinaitwa donor fatigue. Yaani donor mtu anachoka kwa kila siku. Imefahamika, eh? Na mfano mzuri hii skuli tuliyoko hapa sasa hivi. Ilifika donor akasema, sikilizeni, kama hamna kiwanja, kama hamna jengo lenu, sileti tena pesa. Tafuteni nikujengeeni jengo mara moja, niseme mimi nimeshukuru nimewajengea ZOP skuli.
Akizungumzia suala la huduma ya usikivu amesema wamekuwa wakiwafikishia wanafunzi katika skuli mbalimbali ili kuwapatia matibabu ya kuondokana na tatizo hilo.
Mtoto anaanza kusema, kupata neno la mwanzo baada ya miezi 9 ya kuanza kusikia. Sasa imagine mama sasa hivi kamjua kwa mtoto wake hasikii katika umri wa miaka 2 au mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Yule mtoto hata akivalishwa visaidizi vya sikio inakuwa bado anawezekana asiweze kusema. Kwa hivyo ndo maana tukaanzisha skuli hii ya viziwi zaidi kwa watoto waliopewa vifaa vya kusikilizia ili wafundishwe namna ya kusema. Kwa sababu sote kutokana na hali ya maisha tunajua hatuna nafasi. Kwa hivyo wale walimu wameshafundishwa, wanawafundisha. Na hawafundishi hilo tu, wanawafundisha pia kusoma mdomo, ambalo hilo kwa upande wetu sisi ndio jambo muhimu kweli kweli.
Naye katibu wa taasisi hiyo Dr. Shinuna Kasim amesema iwapo baadhi ya wagonjwa ambao hali zao ni duni wanawapatia huduma nafuu zaidi kupitia wafadhili mbalimbali ili kupata matibabu na kuimarisha afya zao.
Tunajaribu kutafuta sponsors kwa yule mgonjwa ambaye tumempata ili yule mgonjwa aweze kupata matibabu. Kwa hiyo tunapojua kwamba sisi tunakuwa tunafanya budget kwa sababu tumesharun kwa muda mwingi hizi program na tunaweza kukisia, kwa mfano kwa mwaka tunaweza kupata wagonjwa wa maradhi haya wangapi na wagonjwa wa maradhi haya wangapi. Kwa hiyo tunakuwa tunaanza, Kiswahili sijui, tunaanza process ya kutafuta sponsors wa yale maradhi na kuwatibu wale watu tangu kabla hatujawapata wale wagonjwa. Kwa mfano tunawatoa watu kutoka Pemba kama alivyokuwa anaonyesha, na tukimpata mtu ambaye inabidi aje Zanzibar afanyiwe upasuaji, pengine tumempata kijijini Pemba huko, hana hata nauli ya kufikia mjini kuja kupanda meli au kuja kupanda ndege.
Inabidi sisi tumsponsor kutoka kule kijijini mpaka afike Unguja, tumpe pa kukaa, tumfanyie dawa, ikisha tumrudishe. Sasa yule mgonjwa anaweza akaona ni bure, kwa kweli yeye kaona ni bure, lakini ilivyo si bure. Tunakuwa tumeshatafuta sponsors. Saa nyingine inabidi tutafute, tunakuwa na watu wengi kama alivyosema kwenye kambi za masikio. Inabidi tulete madaktari kwa sababu hawa madaktari wetu inakuwa wamezidiwa ili tufanye ile kambi imalizike. Kwa hiyo tunatafuta sponsors wa kuweza kuleta madaktari bingwa zaidi ili kuja kusaidiana na madaktari wetu, aidha katika kuwapa ujuzi mpya au katika kufanya ile kambi iende kwa muda mchache ili wanafunzi warudi maskuli wakaweze kuendelea na masomo yao na programu iweze kuendelea.
Jumla ya shilingi bilioni 1 inahitajika kutumika kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo na vifaa mbalimbali vitakavyotumika katika hospitali hiyo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.